Mayele aweka ulinzi mkali. Kocha mkuu wa Polisi Tanzania Jocelyn Sharif amefunguka kuwa tayari amezungumza na mabeki wake ili kuhakikisha hawafanyi makosa na kuadhibiwa na striker wa Yanga Fiston Mayele. Kauli ya kocha huyo imekuja wakati leo Jumanne Polisi Tanzania itakuwa mwenyeji wa Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara msimu huu, kwani timu hizo zikitarajiwa kuchezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Akizungumza na Sport Extra, Jocelyn amesema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tunamshukuru Mungu kikosi kiko salama na morali ni kubwa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Yanga. Tunatambua umuhimu wa mchezo huo na tumeona wapinzani wetu wana kikosi kizuri, lakini hata sisi tumesajili wachezaji wazuri, hivyo tuna imani wataenda kupambana. Mayele ni mchezaji mzuri na anajua kufunga, lakini ana miguu miwili kama wachezaji wetu, hivyo tutacheza naye kwa tahadhari. Tumewafundisha mabeki wangu na kuwaambia kwamba wasifanye makosa yale ambayo yatasababisha kupoteza mchezo kama ule wa msimu uliopita, hivyo nina imani wataenda kuyatekeleza, alisema kocha huyo. Mapema jana msafara wa wachezaji 25 wa Yanga ulifika jijini Arusha kutoka Dar tayari kwa ajili ya mchezo huo. Mapema jana msafara wa wachezaji 25 wa Yanga ulifika jijini Arusha kutoka Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mchezo huo. Akizungumza na Sport Extra, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza, "Tumesafiri na wachezaji wote tuliowasajili akiwemo Lazarus Kambole ambaye alikosekana katika mchezo wa dabi kutokana na majeraha aliyoyapata. Kambole amepata nafuu ya majeraha yake, hivyo huenda akawa sehemu ya wachezaji watakaocheza mchezo huo. Hivyo niwatakie mashabiki wetu wa Yanga wajitokeze kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu yao kama walivyofanya katika dabi ya msimu uliopita. Tukienda kutetea ubingwa wetu wa ligi, tunawaahidi kuendelea pale tulipoishia, alisema Cedric Kaze.